Hapa ni kwangu.
Finally umesema.
Sasa
Hapa ni kwangu.
Umeamua kuongea Mama yani
Hapa ni kwangu.
Imekuwa kwako ni kwake sasa.
Na wewe ni nani sasa?
Na alikuwa anasema yeye ni mfanyikazi, ati sasa hii ni kwako.
Huyu ni mfanyikazi wangu. Ni kwangu, mnataka aje?
Sasa kwako aje na ulikuwa umeajiriwa?
Ni kwangu.
Kwako aje? Tena huyu si mdosi wako.
Ni kwangu. Huyu ni mfanyikazi wangu, mtafanya? Mnataka aje?
Ni ukweli. Ni utuambie
Na sinawaambia ukweli, hapa ni kwangu. Nini nyingine mnataka?
Niliwaambia.
Nimewaambia mimi hapa ni kwangu.
Mama, sema ukweli.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu. Si wewe ni mfanyikazi wangu.
Nani amekataa? Si wewe ndio ulikuwa umekataa.
So mnataka aje? Mnataka aje?
So hapa hii ni nyumba yetu.
Nyumba yenu. Mkiwa na nani?
Mimi na yeye.
Acha kudanganya watoto.
Ya pesa yenye umekuwa ukituibia.
Hakuna watu pesa gani? Mimi nimewalea, nimewaokota gani na wako hata watoto Nyinyi mnajua wazazi wenu.
Pesa pesa ya huko
Mnajua wazazi wenu kwenye wako. Mimi nimewaokota, nimewasomesha, nimewalea.
Na mzazi kama wewe.
Nimewalea, nimewafikisha mahali, nimewatafutia mpaka kazi. Alafu nakuja hapa ati kwetu kwetu kwetu. Kwenu kitu gani?
Wewe mama unasikia? Ukilea mtu si tunamuibia after kumfanyia.
Hakuna kumuibia, nimemuibia. Hii ndio plot nilinunua na nikajenga.
Ile pesa yenye nimefanya kazi Amekuwa akiniibia.
Nimeibia gani? Nimeiba pesa gani?
Pesa Pesa yangu tuambie.
Nimewaibia na nini? Hakuna pesa.
Nyamaza, nyamaza.
Mimi nitawaza. Usinilete.
Nyamaza.
Mimi naweza wagonga. Nimesema kweli, hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu. Mnafanya nini?
Nyamaza
Nini? Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu. Mnafanya nini?
Unatuibia pesa alafu sijui nakuja kusema nini? Muangalie. Kuja. Come to us as a woman. Nini?
Tokeni hapa, tokeni kwangu. Nimesema mtoke kwangu. Nimesema mtoke kwangu. Nimesema mtoke kwangu.
Daktari.
Mama
Ni nini?
Msimuone huruma.
Shida yako ni gani?
Hakuna huruma.
Msimuone.
Ni mbaya hata kushinda
Huruma gani na ameniibia pesa miaka 4?
Nini mnajaribu kufanya? Nini mnajaribu kunifanyia? Nini mnajaribu?
Sasa
Na ni nini unamfanyia daktari? Huruma basi.
Ni nini anajikuna kuna? Hey, daktari, ni nini naendelea?
Unamwonea huruma tena?
Mimi simuonee huruma. Nikuuliza tu swali.
Lazima achomeke. Hiyo sasa hiyo ni kiboko.
Oh, ya Kenya amekuwa akitufanyia.
Oh, juu kichwa yake ni ngumu.
Kichwa yake ni ngumu.
Oh.
Unajua mimi nikiongeleshanga mtu nataka mtu anajibu haraka. Wewe utasema ukweli.
Wewe hebu tusimkaribie tusishikwe.
Utasema ukweli.
Ukweli.
Utaongea useme ukweli.
Nitasema ukweli. Oi daktari, nitasema ukweli.
Utasema ukweli?
Nitasema ukweli.
Nataka uongee useme ukweli.
Na usidanganyane.
Zidi kujikuna, nataka ujikune.
Nini?
Usiniite jina.
Sikia uchungu wenye wenzako na
Nataka ujikune.
Hiyo pesa yangu ya miaka 4 ndio unasikia saa hii.
Nasema ukweli daktari.
Sikia hivyo.
Na ni watoto wengi wawili tu.
Tuambie.
Ni wengi. Na useme hadi malaya wengine pia wako.
Nasema ukweli.
Ehe.
Nitasema ukweli daktari.
Sema.
Mbona ulikuwa unapanga kuwaua? Eh?
Sema. Juu sikutaka warudi kwa hii mali.
Hey.
Niliwaambia aje? Niliwaambia aje?
Ukweli.
Niliwaambia aje?
Kumbe ni ukweli.
Daktari.
Niliwaambia vizuri anapanga kuwafanyia nini?
Turudi kwa mali yetu.
Nilikwambia vizuri alikuwa anapanga.
Na si nyinyi peke yenu, acha niwaambie mko wengi.
So kumaanisha kuna watu
Kwa hivyo pia kuna wenye ameua.
Ushaua watu wangapi?
Ndio?
Mko wengi.
Na wenye amefanya ndazimu, si ndio?
Mko wengi.
Na si ulikuwa unakataa.
Nawasomesha na walea. Nawapeleka kazi.
Kuna wengine hadi
Alafu pesa wananitumia. Najisaidia nayo. Alafu wakirudi huku na waondoa.
Ati malaya.
Waue ama ni waroge.
Anawaroga na prostitute.
Kwa wachawi.
Niliwaambia aje?
Unasikia hii mambo?
Si ndio nashtuka.
Unasikia kitu nimesema?
Hapana, sikia hiyo uchungu.
Sikia uchungu, uchungu ya miaka 4, sikia hivyo. Sikia hivyo.
Ongea na hawa. Ongea na watoto wako. Hao ndio unaweza ongelesha watakusikia.
Nitaongea ukweli. Nitasema kila kitu.
Gari yangu, shamba yangu ziko.
Daktari nitengeneze, nitasema kila kitu.
Nataka useme wanakuuliza swali.
Ni ujibu tu gari
Kwa hivyo ni pesa alikuwa anakula.
Wanakuuliza swali.
Iko wapi?
Ziko, lakini sikuwa nataka muingie kwa hii mali.
Kumaanisha
Nataka naye nikae na baba yenu. Tukae na hii mali peke yetu.
Ndio huyo baba yetu ako wapi?
Nimeamua niwamalize, muondoke kwa hii dunia. Tujue hamko tena.
Yaani ulikuwa unataka
Kwanza mkuje.
Mnasikia? Mnasikia vizuri?
So uko na mali yao yote.
Lakini mimi niko na swali. Huyo baba yetu ako wapi?
Baba yenu wako. Baba yenu wako.
Daktari.
Yes.
Nataka atueleze ni watu wangapi ameibia mali.
Sema mani
Na kucommand useme ukweli. Watu wangapi umeshamaliza?
Kwani ana nguvu ya kuongea?
Ni useme ama niseme?
Saizi bado hawezi ongea vizuri. Lazima nitamtengeneza. Sasa nataka bado nimpige kiboko ndio watu wenye wanapenda kuchukua mali za watu waone vile kuchukua mali ya mtu ni mbaya. Na deal na watu hivi.
Hapo ungemweka kijikuna hivyo inatoa
Daktari, ndio naweza kina washo.
Mbona ulikuwa unasema huyu ni bosi wako?
Vile sikujua mjue mali ni yangu. Sikujua mjue hii.
Hadi unasema wewe ni mfanyakazi.
Yaani siwezi kukufia.
Sasa uko ready kusema ukweli?
Naumia na
Uko ready kusema kila kitu?
Utakuja unigeuke. Kama watoto wenye unatumia pesa yako ndo unageuka mimi.
Daktari, niko tayari.
Sema tu
Na si useme.
Uko ready kusema ukweli?
Kwa tayari miaka ngapi?
Huyo amegeuza hao watoto na hao wengine invest.
Nataka bado ujikune na ikuwe kiboko kwa kila mtu. Kwa kila, ndio maana nawaambiaga watu ukideal na mtu vibaya, wewe pia unapata kichapo. Sasa hii ndio kichapo ya
Daktari.
Asikie uchungu ile miaka yangu 4.
Nataka tujue ukweli.
Wacha tu bado jikune.
Alafu wewe unachukua pesa.
Jikune kabisa, nataka bado ujikune. Nataka bado uzidi kujikuna.
Mko wengi. Unajua venye tuna struggle.
Hao watoto ni wangapi wenye umeua?
Plus wenye wako nje pia.
Watoto ni wangapi?
Ni wengi. Ni wengi.
Wengi wao ni mayatima.
Hawahesabiki.
Ati hamna haya.
Na wenye tumekuwa
mnatesa mayatima.
Kumaanisha hata sisi si peke yetu.
Nilikuambia vizuri wenye wameua ni wengi. Sawa.
Huyu daktari nisaidie.
Arigiding.
Wa.
We mama. Sasa unaweza ongea? Nataka kuelezea watoto wako. Nataka kuuliza tu. Nataka nikuulize ya kwanza.
Funga nywele.
Mbona uliwapanga kuwaua?
Hawa watoto nilichukua wakiwa huko kwa street. Nikaamua kuwalea. So wakati niliamua kuwalea, nikawasomesha.
Nisaidie hiyo mic. Nimwekee ndio kila mtu asikie. Juu unajua ni watu wengi wanakuona. Wanakusikia na watu wengi. Hebu ongea sasa madhe.
Sasa mimi daktari, watoto niliwachukua huku kwa streets wakiteseka, nikaamua kuwalea, wakakuwa wakubwa, nikawasomesha. After wamemaliza masomo yao, nikawatafutia kazi. Kuna kampuni najuana nazo kule ng'ambo, Taki. Nikaamua kuwatafutia kazi pale. Wakasafiri, nikawatolea 100K kila mmoja, wakaenda ng'ambo kufanya kazi. So time wamekuwa huko, wamekuwa wakinitumia pesa ni invest huku Kenya. So nikanunua ploti, nikajenga nyumba, pesa ingine nikasave, nikafungua mabiashara. Sasa nimekuwa nikijisaidia nayo hapa na pale.
Na nikuulize swali, hii kitu ushafanyia watu wangapi?
Nimefanyia wengi.
Nimefanyia wengi.
Nimefanyia wengi daktari. Nimefanyia wengi.
Nimefanyia wengi. Watu wengi sana.
Sana.
Na nimeona kama pale uko na gari mbili. Moja ni nani na moja ni nani?
Moja ni yangu na nyingine ni ya mzee.
Na pesa, si hiyo ni pesa yao?
Ni pesa yao watoto. Wenye wamekuwa wakitumwa. Wakiwa huko ng'ambo.
Sasa pesa yao ndio ulinunua nayo gari.
Pesa yao ndio nilinunua nayo gari.
Mzee wako ako wapi?
Mzee wangu ako tu hapa. Ako tu huko. Ako tu huko ndani. Amepumzika.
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 Sasa umetupia mikono, mbona unajiumiza sasa bado?
Sijui nini nilikuwa nimefanyiwa. Kuna vile nasikia tu kajoto kidogo.
Sasa madhe, unajua sasa kwa leo unatoka kwa hii nyumba.
Kwa nini nitoke na ni kwangu?
Sio kwako. Sio kwako. Ni pesa yako ndio ulinunua?
Si yangu, lakini si ni ya watoto wangu.
Watoto wako. Na mbona ulikuwa unataka kuwaua? Hapo hujawaelezea ulikuwa unataka kuwaua.
Nilikuwa nataka kuwaua ndio sasa nirithi hii mali nikiwa na baba yao. Juu si watoto wetu wa kuzaa, ni tuliwalea tu wakiwa wakubwa. Sasa tulikuwa tumeamua
Umesikia chenye mama yenu amesema?
Chukulia kama wazazi, wao wanachukulia kama watu hivi hivi tu.
Kama
Kama wafanyikazi,
Unataka kutupa tu after tumewasaidia.
Na umeua wangapi?
Tunarudi na mko na mali yetu.
Tumeua wengi. Tumeua wengi daktari.
Kama wangapi?
Hawahesabiki, ni wengi. Ni wengi daktari.
Na mbona wewe imewashinda kukuua?
Sasa sijui wamekutoa wapi.
Ni kama
Tulikuwa tu mpango.
Tuko na Mungu daktari.
Tulikuwa na mpango.
Kama Mungu alipanga tu leo
Mpango, tulikuwa tunapanga mpango.
Lazima hiyo nilijua vizuri niliyopanga kuwaua. Na nyinyi mko na bahati sana, bado nawaambia mko na bahati. Ingekuwa sio Rizy P, nyinyi mngeisha.
Lakini daktari. Daktari kusema tu kweli, mimi kuuliza huyu.
Acha kupigia mtu magoti.
Yaani mam,
Huyu si Mungu, sawa?
Mam, hizo siku zote nimekuwa nikikutumia pesa, hivi ndio vile umekuwa ukinifanyia kusema ukweli. Miaka 4.
Nimenunua shamba, nimejenga, nimefanya kila kitu, nimenunua.
Gari yangu, nyumba yangu,
Sasa hao umeleta hao kwa nini? Kwa nini
Na wewe
Tusaidie kupata mali yetu.
Time yenye ulikuuliza uliwaambia pesa yako ilienda wapi?
Sikuwa nataka wakuje, nilikuwa nataka mkuje tusolve mambo.
Mbona tufanyie hivi? Mbona tufanyie hivi mimi na yeye?
Nilikuwa nataka mkuje tuongee. Nilikuwa nataka mkuje muongee.
Sasa hata tukiongea tutazitoa wapi?
Hapana, tulikuwa nataka tuelewane na wao.
Kweli,
Tulikuwa nataka tuelewane.
Kama wamekufa.
Na wewe lakini huwezi hata kutusaidia.
Sasa hata si watoto wangu wananisaidia na nini? Mimi nilitumia pesa mingi.
Pesa zenye tulikuwa
Pesa gani? Pesa gani?
Zenye tulikuwa tukifanya kazi.
Na mimi niliwasomesha nikawalea nikawatolea pesa mingi ya kwenda ng'ambo. Hiyo pesa si bado hiyo ni pesa.
Payback na bado tufanyie vitu huku.
Vitu gani? Vitu gani?
Mingi kushinda yenye ulitusomesha.
Sasa madhe wewe unaona kama kitu ulikuwa umemfanyia ni vizuri kama mtu anakufanyia mtoto wako?
Sasa si mimi nataka mali daktari. Mimi nilikuwa nataka tu nibaki na mali.
Na hivyo ndio vile unasema tu baki na mali yetu shwari.
Baki tu na mali. Nasema ukweli, nilikuwa nataka nibaki na mali.
Haja yenye alikuwa nayo ni haja ya mali.
Tujisaidie na baba yenu, tuendeleze maisha yetu.
Wewe ni mtu utosheki.
Lakini kutoka leo unabaki bila mali.
Daktari siwezi ondoka. Siwezi ondoka hapa. Tuongee. Tuongee daktari.
Ikiwezekana mumfunge juu pia kuna wenye asha target tu.
Hakuna daktari.
Iko acha kukataa.
Ni hawa wa. Hakuna daktari. Hakuna daktari, tuongee hii mambo. Siwezi toka kwangu.
Hapana.
Lazima ushike.
Kuna wenye
Madhe kutoka naye utatoka.
Wewe si mama yangu.
Kutoka naye utatoka.
Kuna wenye usha
Nitatoka aje kwangu?
Target watu wangapi?
Nitatoka aje kwangu?
Unatoka hapa si kwako.
Mimi si mbaya. Mimi si mbaya. Mimi ni mama yenu. Mimi si mbaya. Mimi si mbaya.
Madhe wewe ni mbaya.
Mama yenu. Daktari, mimi nataka kukaa na wao hapa. Hii ni
wewe unaenda.
Nataka kukaa na wao hapa.
Kuna wenye wataumia.
Nitatoka aje kwangu?
Huyu anashikwa.
Nitatokaje kwangu?
Hebu amko nipeleke penye mzee wako.
Nifanya nikuje nikiwa kichwa kama mwenda wazimu nikuache bure.
Huyu lazima
Sina ubaya, sina ubaya.
Nataka uende ulete bwana yako.
Ubaya nini na umetuibia pesa hizo miaka zote?
Sijaimba, nimenunua shamba, nimejenga, sina
Wewe ni nyumba yetu unatuachia, hakuna kukaa nayo.
Nataka uende ulete mzee wako, sawa?
Wangu sawa.
Enda umlete mzee wako.
Mwanamke kichwa ngumu.
Hata hana haya. Pesa zetu ameiba miaka.
Sasa wewe pia. Wewe pia tutakufukuza hapa.
Mimi sina shida, mimi nitaenda.
Yes, wewe pia. Wewe pia utaenda. Sawa? Wewe pia utaenda tukingoja wewe mama. Sasa utaamka tu wewe pia uende. Na pesa kwanza kama hujaenda kuna pesa ambayo unataka utupe. Sawa?
Pesa gani?
Pesa yenye wewe pia ulikuwa unapewa. Si wewe pia ulikuwa unalipwa?
Mimi hakuna pesa.
Si wewe pia ulikuwa unapata pesa yawa?
Hapana.
Kwani ulikuwa unafanya kazi bure?
Tena?
Hiyo si pesa yenyu alikuwa ananilipa. Hiyo ni right.
Ni pesa ya nani? Ilikuwa pesa ya nani?
Pesa yetu yenye tulikuwa tunafanya kazi huko nje ndio tulikuwa tunamtumia anakulipa.
Okay, alikuwa na pesa ngapi alikuwa anakupea?
45.
45,000
per month. Pesa yetu
hiyo yote.
Sasa hiyo pesa tunaitaka.
Amefungua biashara mingi.
Wewe turudishie pesa yetu.
Hiyo pesa ama kuna nyingine?
Hiyo anasema uongo.
Kwa hivyo kuna ingine.
Aliwaambia ni ngapi?
Hiyo pesa nilikuwa nakupea, mama alikuwa anakupea juu wewe pia ulikuwa unapiga deals. Wewe ulikuwa unaenda unatafuta watoto na unaleta. Si ndio? Sasa sio hiyo.
Ni ngapi?
Alikuwa anakupea 100.
Hey, evidence.
Najua everything. Na ukitaka kudeal na mimi, Ukitaka kudeal na mimi vibaya nitadeal na wewe hapa.
Let me tell you.
Unaona vile nimedeal na mamako hapa?
Don't try.
Mie ni ujinga mtu aniletee, imagine. I will not
Hey.
100,000.
tolerate that.
Unajua pesa yenye ulikuwa unalipwa ni yetu.
Wewe.
Amefungua mabiashara.
Na hizo biashara alifungwa na pesa yetu.
Wacha nikwambie kitu.
Na mimi sijali, kwani hizo pesa zenyu bado ndio anakula hadi saa hii?
Na si wewe mwenyewe ndio
Si ndio?
Hiyo.
Kwani nyumba unafikiri imejengwa na
Pesa yenu.
Sawa.
karatasi?
Na kwani mimi nakula rent? Mimi ni landlord wa hii nyumba ati mnasema ni pesa yenyu ananipea.
Sikiza,
Daktari,
Ni pesa yetu umekuwa ukikula.
yes.
msichana anaongea vibaya sana.
Vibaya sana. Anafaa ajikune.
Tunataka hiyo pesa.
That's very rude actually.
Sawa?
Mimi hakuna pesa nawapea.
You are very rude.
Utatupea pesa.
It's okay.
Lakini pesa yetu utatoa.
Arigiding.